Mkufunzi Mike Friday ni mkufunzi wa zamani wa raga wachezaji saba hapa nchini Kenya ambaye kwa sasa ni mkufunzi wa Marekani na yumo humu nchini. Friday anaendeleza mafunzo kwa chipukizi chini ya kundi la The Next Generation, na kando na kufurahishwa na matokeo ya hivi punde ya kikosi cha Kenya katika awamu ya Cape Town kule Afrika ya Kusini kwenye ule msururu wa raga, Mike Friday amedokeza kuwa Benjamin Ayimba ana uzoefu wa kutosha ili kuongoza Kenya vyema katika ari yao ya kuboresha matokeo ya mchezo huo. Mwanahabari Moses Wahisi anatuarifu zaidi.
Ni peupe kuwa mkufunzi wa raga wachezaji saba Mike Friday ni babe katika fani ya ukufunzi ulimwenguni. Mwaka 2012-2013 chini ya ukufunzi wa Mike Friday, Kenya ilimaliza katika nafasi ya 4 kwenye msururu wa raga ulimwenguni, na hivi sasa Marekani inazidi kuwagutusha wengi na matokeo yao mema.
The crease and he wants you to chase.
Mike Friday anaendeleza mafunzo kwa chipukizi nchini huku akisaidiwa na msaidizi wake Phil Greening chini ya ratiba ya The Next Generation. Na ni wazi kuwa anazidi kuenzi Kenya na talanta iliyopo humu.
I've got a very, very strong affection for the Kenyan boys and the Kenyan team and the Kenyan people. I love the 40 million plus and everything that they represent, and I love the boys and the fact that the way that they represent the 40 million plus. I thought they were outstanding in Cape Town. I thought they represented their nation immensely well. I thought Collins, Oscar and Biko, they led the team very well on the pitch as well as off the pitch.
Friday ambaye anaamini kuwa ni vema kukuza talanta anazidi kuwapa mafunzo wachezaji wa raga nchini ya chini ya miaka 18, lengo lake kuu ikiwa ni kusaidia Kenya kuimarisha kikosi chake katika siku za usoni.
And there's immense potential in Kenya. They just need some guidance, some pathways, some education and support on how to do best practice, both from a rugby skills perspective as well as a rugby conditioning perspective, as well as kind of the tactical understanding of the game. And everybody needs outside help occasionally, and Next Generation Sevens is all about trying to help the next generation achieve their potential.
Baada ya kuzoa alama 5 pekee katika mkondo wa kwanza wa msururu wa raga kule Dubai, Kenya iliboresha matokeo yake kule Cape Town na kuzoa alama 15, na Mike Friday mkufunzi wa Marekani aligutushwa baada ya kupata kichapo dhidi ya Shujaa.
It's good news, and I'm hopeful that Kenya will kick on and get back to being the nation that they can be and the nation they should be on the Sevens circuit.
Shirikisho la raga nchini limekuwa na pandashuka zake kwa muda, na kulingana na Friday, kila mara ili kufanisi wachezaji wanafaa kuwa katika hali shwari kiakili. Na je, Benjamin Ayimba anatosha kama mkufunzi mkuu nchini?
I think Ben's an experienced man. He knows what he's doing, and he's got to find his own way and his own journey and be his own man this coming season.
Mike Friday atamaliza awamu hii ya ukufunzi nchini Ijumaa tarehe 18.
Makes sense?
Ni peupe kuwa Mike Friday anajua alivyosema Waswahili, samaki mkunje angali mbichi.
So the challenge here is pushing close, moving forward.
Lakini kwake cha muhimu ni kuhakikisha kuwa kikosi cha Marekani kinapata kushinda taji la Olimpiki mwaka ujao.
Now you get your detail right in attacking technique. Suddenly you're in control. Then you chase your feet, ring us heel, crease of the knees, head in the right place, you're in good spirit.
Moses Wahesi, KTN Michezo.